Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kinatoa wito kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi kuja kupata taaluma ya kujikinga na majanga ya moto ambayo yanaweza kutokezea. Yamesemwa hayo wakati wakipatiwa mafunzo ya maokozi ya baharini na kwenye minara High Angle Rescue kwa wanafunzi wa shule ya msingi Fuoni B, makao makuu ya kikosi hicho, na kujionea magari ya zimamoto yanavyofanya kazi.
Hii hapa ndio nini loki yake. Hii ukikazua hii itakuwa imekaa hapa. Umeona? Ukitoa loki tu hii inafanyaje? Kwa hiyo wewe unajikisia wewe mwenyewe jinsi gani unataka kushuka. Ukitaka mbio mbio utaitoa, lakini hii inavyotakiwa ushuke nini? Kidogo kidogo, kwa sababu ni masafa makubwa.
Hii inamfanya mtu aelee na hii inamfanya mtu aende chini. Kwa hiyo hii inamcontrol yule diver mwenyewe ambaye anazamia. Umeelewana?
Na wanafunzi wa shule hiyo wanaelezea jinsi walivyofaidika na elimu walioipata na kutoa ushauri kwa shule nyingine na jamii kufika makao makuu ya kikosi cha zimamoto ili kupata elimu hiyo.
Kujifunza vitu vingi ambavyo sijawahi kujifunza tangu kuzaliwa kwangu. Mojawapo ni uokozi. Uokozi tumeambiwa ni hali ya kuokoa kitu kupeleka sehemu moja, kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka usalama wa kitu au jambo. Na katika uokozi tumesoma kuna aina tatu za uokozi: uokozi wa majini, uokozi wa juu na uokozi wa ardhini. Na katika jambo hilo tumefaidika kwamba tumeelezewa vifaa vinavyotumika na kazi zake zinavyotumika hapa, na ambayo tulipewa namba ya kutumia wakati inapotokea majanga hayo ambayo ni 114.
Na leo nimefika hapa ofisi ya zimamoto kuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo naweza nikifika nyumbani leo kuhamasisha wenzangu, kuhamasisha skuli nyingine ambazo hawakufanikiwa mpaka sasa kufika katika hii ofisi ya zimamoto. Naomba mufike ili kwa sehemu yote tatizo litakapotokea muwe japo na idea ya kuweza kuzima moto.
Nimekuja kujionea mambo mbalimbali ambayo ni uokozi na udaiva, na nimejifunza katika mambo hayo, nimejifunza kuokoa vitu mbalimbali, kwa mfano kuokoa kisimani, nchi kavu, aidha juu, nikimaanisha juu nasema katika magorofa vile na sehemu nyingine mbalimbali. Nahamasisha wanawake wenzangu kuja hapa kujifunza katika uokozi na udaiva, kwa maana wanawake tunaweza katika kila kitu, kama rais wetu alivyo. Rais wetu ni mwanamke wa Tanzania, ni mwanamke, na anamaanisha kwamba sisi tunaweza.
Akitoa shukrani, mwalimu wa shule hiyo ndugu Saidi Hamud Hamdani amesema.
Tunashukuruni sana kwa mafunzo haya, lakini msichoke kutupa mbinu mbalimbali, sawa, kwa hapa, lakini pia mashuleni tufikishie hii elimu kwa sababu ina faida mbalimbali.
Aidha, Assistant Inspector Ibrahim Kombo Yahya ametoa wito kwa jamii endapo itapotokea majanga mbalimbali kutoa taarifa kwa kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kupiga namba ya dharura 114.
Leo tumepokea wanafunzi kutoka skuli ya msingi ya Fuoni B ambao wamekuja kwa ajili ya kupata taaluma namna gani tunafanya kazi ya maokozi na pia kupata taaluma ya kuhusiana na majanga ya moto na namna gani ya kujikinga. Hii ni kawaida kwa kikosi cha zimamoto na uokozi kupokea wanafunzi kama hivi. Skuli tofauti zinakuja, taasisi tofauti zinakwenda kusomesha ili kupata taaluma ya kujikinga na majanga ya moto. Tunatoa wito kwa shule nyingine, kwa taasisi nyingine kuja kikosi cha zimamoto na uokozi kwa ajili ya kupata hii taaluma ili tuweze kujikinga na majanga ya moto na kujua mbinu mbalimbali za uokozi pindi ikitokezea katika majumba yetu. Tunajua katika majumba yetu tunatumia vitu vingi ambavyo ni vyanzo vya moto. Kwa hiyo tukipata taaluma tutajua namna gani ya kujikinga na hivi vitu pamoja na kufanya maokozi pindi yakitokezea. Kwa hiyo tunashukuru sana skuli hii kwa kutenga muda kuja katika kikosi, na sisi kikosi cha zimamoto na uokozi tuko tayari kutoa taaluma hii popote pale mtu alipo. Iwe ni taasisi, tunaweza kuifikia sehemu yoyote ilipo kwa ajili ya kutoa taaluma, kwa sababu tunaamini kwamba taaluma itakapoenea katika mashule, katika taasisi, katika majumba yetu, itakuwa ni mabalozi wazuri wa kukisaidia kikosi kufikisha taarifa kwa haraka kikosi cha zimamoto na uokozi pindi ikitokezea na namna gani ya kujikinga. Na tunatoa wito, nambari yetu ya dharura ni 114. Ukitokea dharura ya moto, mtu kaingia kisimani, nyumba imeporomoka, mtu umeanguka kwenye nyumba, zote ni shughuli ambazo tunafanya sisi kikosi cha zimamoto na uokozi katika kutoa huduma kwa jamii.
Nikiripoti la Fatma Mohamed.